Maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi.
Hello guys, kwa majina naitwa Shalkia Mcheshi, sijawahi kuchuja. So leo nipo pamoja na pacha wangu kipenzi hapa.
Kwa jina naitwa Sharon hapa kubwa la maadui, toto la Masharon kicheko mimi na meja. Well nice. Natumaini hatujawahi kuangusha kwenye mada tamtam mliopo kitaa cha Buyenzi, Bwiza, sijui Lubumbashi, sijui sehemu gani Tanzania, Zanzibari, pote muwe tayari, kuna vitu vingi tunakuja kuwaletea tena vitamu vitamu zaidi ya vile.
So ndugu wapendwa, ndugu watazamaji, leo tunakwenda kukielimisha kile kipindi chetu cha jana ambacho tulichokiongelea jana, tulichokiongelea jana kwa sana yani.
Ndio.
Ya, leo kwa siku leo tunakwenda kukichambua na kulitoa elimu yake kwa siku ya leo. Ila jambo la kwanza nataka kuwakumbusha, msisahau TMT bado inapokea watu. TMT bado inapokea vipaji vya watu, ukiwa mwigizaji, ukiwa mwimbaji, ukiwa komedia. So usisahau TMT bado ipo, inawasupport na tunataka mje kwa wingi kwa sababu nasi tunatumia pesa kwa wingi ili kusupport vipaji vyenu.
Kabisa.
Na ukijisikia ama ukiona una kipaji cha kuimba ama cha kuigiza, karibu TMT. Tunapatikana Gatunguru, Kwa Buda ndo tunapopatikana.
Yeah, kwa Buda.
So karibuni sana, bado tunawakaribisha. Kwa hiyo hiyo ndo ombi letu.
Maumivu ya mapenzi tena amenirudia, niliapa sitapenda tena, lakini moyo wangu ukanidanganya. Nilijaribu kusahau yaliyopita, lakini historia ikanifuata tena. Nilimwamini kama ndugu wa damu, nikamupa roho bila masharti. Love pain again, love pain again, love pain again, love pain, love pain, love pain, love pain, love pain, love pain.
Maji mpenzi wangu. Samahani lakini mimi kuna kitu ambacho nataka nikuulize kama utojali.
Niambie mpenzi wangu, nakusikiliza.
Nimetaka tu kujua unafanya kazi gani?
Kuhusu kazi mpenzi wangu, mimi ni dalali wa magari mpenzi. Nafanya kazi na mabosi ambao ni maarufu sana hapa mjini. Eli Ebalo, Justin Kendo pamoja na Badi Bangili. Hao ni mabosi ambao wanifanya napata shavu mjini hapa.
Nimefurahi kusikia hivyo. Alafu pia kazi ni nzuri.
Sana. Sana sana mpenzi wangu. Ni ile tu sipendeki kupitia na magari. Lakini nafanya kazi ambayo ni bora sana mpenzi. Yeah. Alafu be, leo nilikuwa nataka nikutoe sehemu, kutoe out. Kwa sababu kuna mkwanja fulani hivi nimeupiga jana kwa hizi kazi zangu ambazo nimekwambia. Nataka nikutoe out. Tukale bata.
Kweli?
Kweli bana.
Nitafurahi sana. Alafu unajua nimemisi nyama ya mbuzi ya kuchoma.
Simu. Mbona simu na ringi sana? Baba ananipa dokta. Dokta nani kwako? Sina kuuliza wewe.
Kipindi natoka shule, kichwa kilikuwa kinaniuma. Nikapitia hospitalini kwa daktari, kanipa dawa.
Ndio mkapatiana na namba ya simu. Mm?
Ndio.
Nyama mbuzi ya kuchoma. Usihofu. Nijiandae. Kinyamwezi tuondoke. Poa poa mpenzi wangu.
Kwani kuniambia kama uko mgonjwa? Mbona mimi siku umebadilika sana mtoto wangu? Mm? Umeshabadilisha hata mavazi. Sikuelewi. Hivyo na wewe pia hawezi kashauri mdogo yako.
Mama, huyu ni mtu mzima. Kwa hiyo mimi naenda namchunga kama mbuzi au mimi nampangia cha kufanya?
Mtoto wangu badilika. Usije kuniaibisha. Sawa.
Hiyo simu hata chumbani mimi mwenyewe imeshanisumbua. Maana huyo dokta huyo hapa na hapa anapiga simu. Yaani kama ni dokta kweli. Ah, anajua kumjulia hali mgonjwa wake.
Kwanza hiyo simu ulimtoa wapi? Sinauliza wewe.
Maumivu ya mapenzi tena yamenivunja, lakini moyo bado haujakata tamaa. Tulipanga maisha ya baadaye, tulizungumza ndoa na watoto, lakini leo umenigeuza mgeni, kana kwamba sikuwahi kuwa wako, bila kujua kutoka na mwanangu kimapenzi lomza roho inaniuma. Mola naomba msamaha, unisamee na isi ni laana. Nikajaribu kujiweka karibu yake ili anipende, kumbe ni maumivu tu. Asa siku moja akanifumania na mwanamke, kumbe ni mwanetu. Kwa hasira kali akaondoka, kachukia alipofumania. Mapenzi inaumiza, unayempenda kampenda mwingine. Love pain again, love pain again, love pain again. Love pain, love pain, love pain, love pain, love pain, love pain. Limbisanga, limbisanga, hey, love pain, hey, love pain, love pain, love pain, love pain, hey, love pain, love pain. Maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi.
Oya mwanangu, mzigo huyu hapa. Panahitajika umakini wa kutosha mwanangu. Tusiangushane kwenye biashara hii.
Kama kawaida, usijali.
Fresh.
Sio na hofu.
Tafuteni pesa, tutalimbukia kimaskani kiomboi. Fresh. Fanya kazi.
Shalkia, umeshakuwa tayari?
Yes, I am ready.
Amna, jitengeneze tengeneze vizuri.
Jamani, nipo vizuri tu.
Okay, Benson. Naomba uchukue picha nzuri sana.
Sawa, usio na shaka, ndio kazi yangu.
Okay. Ready?
No pause. Check mic.
Ya, ipo vizuri kabisa.
Stand by.
Yes. Tuwe tukaanza.
Action.
Hello guys, kwa majina naitwa Shalikia Mcheshi, sijawahi kuchuja. So leo tupo kwenye kitaa hapa, tumekutana na mtu ambaye anataka kuwa msanii. We mkaka vipi? Ina maana hujaona kama tunafanya kipindi hapa? Kwa nini wanaume siku hizi mnakuwa na dharau sana hivi? Jamani! Na siku zingine ujifunze kuwa na adabu na kuheshimu watu.
Tris, tumalize maongezi yetu ya jana usiku. Umesema uko kwenye mahusiano na Maji?
Ndiyo mama, kwani kuna shida?
Kuna shida. Mimi nishakukataza kwa yule mwanaume, simpendi na simtaki kumsikia. Umenisikia?
Ah, mama, kiukweli mimi ndiye nimeshampenda. So, au maneno yako sioni kama atabadilisha chochote kile.
Usioni umekuwa, mimi ni mama yako tu. Hiyo sehemu ulipoingia sio sahihi, utakuja kunikumbuka.
Sorry dada, sikujua kama hapa mnafanya kipindi. Mimi nilikuwa Mungu wa kujua kama hapa kunafanyika kipindi. Kuna changamoto za maisha zinafanya watu wanahangaika na changamoto zao. Kwa nini ufanye hivi dada yangu? Jaribu kuwa muungwana. So sorry.
Vipi? Tunaweza tukaendelea na kipindi?
Hapana. Naomba tu tufunge. Nipo out of mood.
Sumwache mwenyewe kashampenda, so muombe tu.
Kwani huko nani? Unatoka kila muda, hata kuniaga. Umejiona kama umeshakuwa. Sawa.
Mama, ina maana nami unaniunganisha kwenye hayo?
Jua kutoka na mwanangu kimapenzi lomza roho inaniuma. Mola naomba msamaha, unisamee na isi ni laana. Nikajaribu kujiweka karibu yake ili
Ila najua si wote ni mawakala wa Mr. Genge. Jinsi ninavyokupatia mzigo inabidi urudishe kwa wakati.
Kindibwa, hali ya biashara imekuwa ngumu. Inapaswa niongezewe muda ili nikusanye marejesho.
Usio kama Madam Betty.
Najua moja ya majukumu yangu ni kuhakikisha narejesha pesa kwa wakati.
Lini?
Next week.
Nikirudi hapa hiyo next week sijakuta hiyo pesa. Sheila, utawajibika.
Oya, dogo vipi mwanangu?
Fresh baba.
Baridi mwanangu.
Safi kabisa.
Fresh.
Sikiza mwanangu, mzigo huyo hapa. Umeona mwanangu? Nguza mzigo huyo, mkwanja ukipatikana nimbukie maskani Kiomboi. Fanya kazi mwanangu.
Sio na hofu baba.
Samani, afu natamani tuongee kidogo na tujuane. Mimi naitwa Remi, sijui wewe dadangu.
Naitwa Sabra. Pia asante kwa msaada wako kaka yangu.
Usijali Sabra, wote ni binadamu. Leo ni kwako, kesho ni kwangu. Tell me, ni kipi kimekukuta? Lakini I'm sorry.
Kaka Remi, naomba nikikaa sawa nitakwambia, lakini kwa sasa nakuomba nipumzike.
Okay. Niambie. Mimi ni mtaalamu wa kupika chakula kizuri sana. Niambie nikupikie chakula gani?
Hapana, mimi niko sawa tu.
Hapana Sabra, haupo sawa na haujala pia. Jisikie huru, niambie ni unatamani nikupikie chakula gani?
Mpike mayai na juisi tu.
Ah, okay. So, relax. Afu usiwe na wasiwasi. Jisikie uhuru kabisa.
Ni maumivu tu. Asa siku moja akanifumania na mwanamke, kumbe ni mwanetu.
Ili upate pa kuanzia.
Kwa hasira kali.
Okay, sawa Mai, nitafanya hivyo. Hoyo Benson, mambo?
Poa.
Mbona kimya?
Baby, punguza hasira. Sasa mbona unanihukumu bila makosa sasa? Sikia basi. Anaitwa Sabra. Nimemwokota
Milita, toka nje. Milita. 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 Milita, naomba toka nje.
Na kuheshimu na ujiheshimu. Sitaki matatizo.
Beatrice, nakuomba tu kidogo tu, niko vibaya.
Au ndugu yangu umekuja kwa gia hiyo Ili nisijue ya kuwa wewe unatoka naye kimapenzi.
Ya, naitwa Bruce.
Okay. Asante sana kwa kufahamu.
Nafurahi kukujua. Karibu nyumbani.
Hapana. Mimi kuna sehemu ninawahi. Kwa hiyo sintoweza kuingia ndani.
Ya.
Bruce.
Hivi Boka, hayo maneno yote unayozungumza yanatoka kwenye kinywa chako wewe, rafiki yangu?
Aswa!
Maumivu ya mapenzi tena menirudia, niliapa sitapenda tena, lakini moyo wangu ukanidanganya. Nilijaribu kusahau yaliyopita, lakini historia ikanifuata tena. Nilimwamini kama ndugu wa damu.